Mwenye kujua thamani ya sala. Mfano, umeswali sala ya alfajiri, hapa katikati kwenye saa 3 asubuhi, saa 4 umefanya makosa. Hatuepukani na makosa. Tathmini inaonyesha kila sekunde tunaingiza dhambi katika akaunti zetu za madhambi na akaunti za maana, kila mmoja wetu ana akaunti mbili, ya madhambi na ya thawabu. Akaunti hiyo haipatikani CRDB, haipatikani NMB, haipatikani MBC, haipatikani Barclays, haipatikani kokote pale. Akaunti hizo mbili ziko mbingu ya saba, na hukufungua wewe, utake usitake, umefunguliwa na Allah. Ukifanya mema yanaingia katika akaunti yako ya mema, ukifanya madhambi yanaingia katika akaunti yako ya madhambi. Na akaunti ya madhambi inaonekana imeshiba, ni nzito kuliko akaunti ya thawabu na mema, ni hafifu mno, jinsi tathmini inavyoonyesha. Sasa saa 3, saa 4, saa 5 ukafanya madhambi, sala ya dhuhuri ikafika, ukachukua udhu, ukaswali sala tano, yale madhambi uliyofanya baina ya alfajiri na dhuhuri Allah ameyafuta kwa kuswali kwako sala ya dhuhuri. Tazama faida ya sala, wewe usiojua faida na thamani ya sala. Vile vile baada ya dhuhuri pia ukafanya makosa, kile kitendo cha kuwahi msikitini, salatul jamaa, ukaswali nyuma ya imam, basi ile swala ya alasiri itapelekea kufutiwa wewe madhambi yako uliyoyatenda kati au baina ya adhuhuri na alasiri. Halikadhalika madhambi utakayoyatenda baina ya alasiri na magharibi hufutwa baada ya wewe kusimamisha sala ya magharibi. Halikadhalika madhambi utakayoyatenda baina ya magharibi na isha, kwa kile kitendo cha kuswali isha hufutwa katikati ya sala hizo. Tazama, sala tano hupelekea muda wote muumini kila kitereza doa limempata, doa jeusi ya dhambi au kosa, basi kwa kile kitendo cha kusali hufutika na hufutwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile mja akafanya madhambi baada ya kuswali Ijumaa wiki nzima, madhambi ya wiki atakayoyoingiza atafutiwa ndani ya Ijumaa ijayo, ikiwa amewahi, amekoga, amejiandaa, amejipamba, amejipuliza mafuta ya manukato, akaelekea msikitini na akawahi kumsikiliza imam. Kile kitendo hicho kitampelekea madhambi ya wiki nzima kufutiwa kwa kusimamisha sala nyingine ya Ijumaa.